Ninaitwa Sambwe Shitambala, diwani wa kata ya Itezi. Niko hapa kwenye kambi ambayo tumeweka leo waathirika wa nyumba zilizofukiwa na udongo ambao umetokana na poromoko la udongo kwenye mlima Kawetere. Tukio hili limetokea jana kuanzia alfajiri ya saa 11, lakini likawa linasogea taratibu kwenye nyumba za watu mpaka kufikia muda wa saa 1 likaanza kufunika majengo, ambapo nyumba zaidi ya 20 zimefunikwa kabisa kabisa, hazionekani hata bati, na zingine kadhaa zimeathirika kwa pembeni. Lakini pia athari ya tope kusambaa na maji ya mto kukinzana imesababisha majirani wote wa pale waishi kwa hofu na wengi kushauriwa kuondoka kuacha nyumba zao. Jana jioni tumeomba msaada wa Scout, tumeomba msaada wa UVCCM, wamelala huko wakiwa wanalinda mazingira, na hata mchana huu wakati tuko tumekaa hapa kuna watu wakawa wameshaingia huko vibaka, tumetuma vijana tena kwenda kushughulika nao. Kwa hiyo hali si nzuri, wengine wamechukua hii kama fursa lakini tunawadhibiti. Nina hakika tunawadhibiti. Tumeshirikiana vizuri na serikali na kamati ya maafa ya wilaya na mkoa, wamekaa vikao, wamepanga mambo kadhaa, lakini kama kata tumetafuta eneo la kuhifadhi ambalo ni hili shule ya msingi Tambukareli. Lakini pia idara za afya zimeleta magodoro jana na neti, na watu wamelala humo salama kabisa bila kung'atwa. Lakini pia mchana huu nimemwona mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa wilaya, wote wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya kiafya ya wahanga hawa inaangaliwa. Lakini pia wameletwa wataalamu wa saikolojia ama sosiolojia ambao wanataka kuongea, kutoa ushauri na saha kwa ajili ya kuwatoa hofu wahanga hawa ili wajisikie wako vizuri tu, waondoe paniki, waondoe mshtuko na vitu kama hivyo. Wamekuja hapa kwa sababu hata jana wakati tuko tunasaidia watu kutoa vitu ndani, kuna baadhi ya wahanga ambao au waathirika ambao walipaniki kiasi ya kwamba hawajui kinachotokea, wakaanza mpaka kupigana na wasaidizi. Yaani tunataka kusaidia kutoa vyombo, tunaonekana wezi. Nikajua hili ni swala la kisaikolojia ambalo watu wamepaniki. Kweli inatia huruma sana. Mtu kama huyo baadaye ndiye anaanza kugundua kwamba jamani, njoo nisaidieni kutoa vyombo, wakati nyumba imeshapotea. Kwa hiyo watu kama wanahitaji msaada wa kisaikolojia zaidi, ushauri na saha, na watu wao wamekuja zaidi, wanaendelea kuongea nao. Kwa leo hatuwezi kutoa majawabu ya watakaa mpaka lini kwa sababu bado tathmini inafanyika. Ukienda eneo lenyewe la tukio kuna maeneo bado yana nyufa. Sasa pale wanaikolojia watusaidie kuangalia, je, ni salama ili bonde zima kukaa, si wale tu ambao wako hapa, hata wale ambao nyumba zao hazijaathirika, je, ni salama kuendelea kukaa? Lakini pia hata hawa lazima tupime sasa, tuangalie, tufanye mahesabu, watakaa wapi? Kama ni kupewa viwanja vipya, kama ni kupewa nyumba mpya, wataishi mpaka lini? Sasa hivyo vyote lazima vifanyie tathmini kwanza. Nadhani kuanzia kesho, kesho kutwa huko ndio tutatoa majibu ambayo ni sahihi zaidi ya swala hili la tutakaa kwa muda gani hapa. Kwa sasa hatuwezi, ni mapema zaidi, ni mapema mno. Msingi kihistoria ili eneo kwanza tuangalie ni kwa nini limetokea. Limetokea kwa sababu ya kuchezea mazingira. Tumeshindwa kuyatunza mazingira na yenyewe yameshindwa kututunza. Eneo la mlima lile lote lilikuwa linatumika kwa machunga, kwa ajili ya kuchungia ng'ombe na wenyeji waliokuwepo hapa, na walikuwa hawalimi. Kulima kwao kulikuwa ni bondeni, mnapoona nyumba mpya hapo ambapo zingine ndo zimeathirika, ndio walikuwa maeneo yetu ya mashamba enzi hizo zamani toka tunazaliwa. Kwa hiyo mlima tulikuwa tunauheshimu, hatulimi. Na tatizo lilipokuja ni maendeleo. Maendeleo yakaja bila nidhamu, kwamba maeneo ya mashamba tukapima viwanja, wakagawiwa, halmashauri ikauza viwanja kama miradi. Maeneo yote unaona sasa hivi hapo ni miradi mipya ya halmashauri. Sasa nadhani halmashauri haikufanya tathmini ya hawa wakulima wanaenda kula wapi. Na wakasogea kwenda kilimani, na ndio misbehavior ya kutumia mlima ilipoanzia. Kwa hiyo mlima umelegezwa, umekuwa wa kilimo sasa, umekuwa ni mashamba na ardhi inameza maji ya kutosha sana, ambayo sasa yanaleta ile landslide. Hiyo ndio mimi ninavyoelewa kijiografia kilichotokea pale, japokuwa mimi sio mwanaikolojia, lakini kwa hatua ya kawaida ndio kilichotokea. Kwa hiyo kuna mismanagement ya mlima, lakini pia kuna maeneo ambayo si ya kujengwa mpaka sasa yamepimwa viwanja vipya.
Lakini kuna forest ilikuwepo mlimani pale, imefyekwa na serikali yenyewe, halmashauri iliyokuwepo wakati huo ambao sisi tulikuwa bado hatujua kwenye halmashauri, yamefyekwa msitu na kupima viwanja. Sasa to me hiyo ni mismanagement ya mazingira ambayo yako kwenye miinuko. Kwa hiyo tunategemea haya mengi kutokea ya landslide kwa sababu tumeshindwa kuiheshimu mazingira. Rai yangu mimi kama diwani, baada ya kushauriana na viongozi wangu wakuu, hasa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa jana, ni kwamba watu wahame maeneo yale ambayo yameshaathirika na ya jirani kabisa yale ambayo inaonekana ukaribu na ule umwagikaji wa tope na hata mabudongo yale, wahame wasikae pale. Na mkuu wa mkoa alitoa maelekezo kwa halmashauri kutoa viwanja vipya kwa hawa ambao wameshaathirika tayari, ili kama sehemu ya wao kuhamia bila gharama yoyote, kwa sababu hapa waliuziwa na halmashauri kama mradi. Sasa pameshaathirika, ni maana kufanya tathmini hiyo wabadilishiwe sehemu nyingine. Lakini nitoe rai kwa wananchi ambao wapo pale, mwenye uwezo kujihamisha ajihamishe mapema zaidi kabla hata kusubiri hivyo viwanja, atajiangaga baadaye. Lakini ni kwa hali ya kawaida ya haraka haraka, watu wasipende kusogea sana kule mlimani, kwa sababu zoezi hili ninavyoliona mimi ambalo ni nature, ni natural, ni zoezi la kiasili, halijakoma kivile. Kwa sababu zile ile mianya ile nyufa zile, nina wasiwasi kwamba zinaweza zikadondoka. Sasa sije zikaanza zikatufunika upya tukaonekana tumeenda kufuata kufunikwa. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wananchi wasisogele tena sana kule kwenye maeneo yale yenye yaliyotokea janga hili jana. Tusione kama vile limeisha, kwa sababu so long as mvua inaendelea, uzito wa maji na utope unaendelea kuwekwa, tutegemee kwamba inawezekana tukio kama hili likatokea, na tunaomba Mungu tu lisitokee tena, na ikiwezekana nyufa zile, lile lenye nyufa lianguke kabisa, ili lisitutegeshee likaja baadaye likatumalizia. Tunahitaji misaada, tuko kambini hapa. Tunahitaji wananchi wenye moyo safi, wenye roho ya kutoa waje wajitolee. Wajitolee. Tunahitaji chakula kwa wingi, tunahitaji sabuni, tunahitaji maji, tunahitaji sanitizers, tunahitaji sabuni za vyooni, kwa sababu sasa hivi wanatumia vyoo vya shule, sije kaathiri. Na shule kidogo sasa hivi kwa leo tumeifunga, kesho tunaifunga mpaka pale ambapo tutafanya nini? Tutapata mahala salama na pengine pa kuondoka. Kwa hiyo tunaomba vile ambavyo vinaonekana ni vya muhimu. Mablanketi na magodoro tumeshapewa tayari na idara ya afya, lakini hivi vingine vyakula na kila kitu tunaomba wananchi wenye roho njema, atakayeguswa yeyote, Mungu akubariki, mtuletee ndugu zenu, tuko kwenye hali ngumu.
Atakayeguswa.
Toka juzi tulivyokula usiku mpaka tukaamshwa alfajiri jana, mpaka sasa ndio tunadonoa donoa tukula. Tunaombeni misaada yenu mikubwa ya kutosha ili tuweze kuishi kama watu wa kawaida.